Nataka tuongelee hii mambo hii tax ambayo mnaizungumzia, mambo ya finance bill. Nataka kusema hivi, naweza kuanzia na hii mambo mnaizungumzia ya VAT. VAT kabla haijakuja hii VAT, okay, mimi nasema hivi, jambo la kwanza mwelewe kwamba Kenya ni yetu na lazima itawale vile ambavyo tunataka, ni lazima itawale vile ambavyo tunataka, no matter we ni nani. Mambo ya kitu kama VAT ikianzia kwa hiyo, nakumbuka kwamba ililetangwa na Kibaki 1972 ambayo ilikuwa 2%, ikakuja ikipandishwa mpaka ikafika 18% 2001. 2002 Kibaki alipochaguliwa, 2003 ikateremshwa mpaka 16%. 16% ni kwamba kama uko na 100 ujue shilingi 16 ni ya government, hiyo inakatwa tax. Baada ya hizo vitu zote ambazo zimefanya, imeweka tax zingine mingi mingi. Nakumbuka Mheshimiwa Kamotho na wengine tulikuwa nao tukijaribu kusomesha hii mambo ya tukiwa KTJ, kusomesha mambo ya tax. Mimi kulingana na vile ambavyo mimi naelewa, nimemulika kwa ukina sana. Haswa finance bill ya last year tulikuwa nao na nikawa na support kwa Jezi wale ambao walikuwa wanajaribu kuipinga kwa hali na mali. Na mwaka huu nimemulika nikaona mahali ambayo amefika. Ikiwa kama wewe ukipata mtoto atatolewa VAT na wewe ni young man, atatolewa, utalipia tax kwa sababu mke wako kupata mtoto unalipisha tax. Hiyo ni nje aina gani? Ikiwa kama unataka kutumia, umetumiwa pesa na msichana wako ambaye ameenda kufanya kazi China, ameenda kufanya kazi mahali kama Saudia na mahali pengine, akikutumia pesa ni lazima ikatwe. Wewe hiyo serikali imekuwa kama mzazi mwingine. Hebu fikiria watu kama hao unaishi nao namna gani? Mimi sikuwa nahitaji kushinda tukizungumzia mambo ya kitu ambaye hakuna. According to my understanding, Mbadi, John Mbadi, nimekuwa naye ODM for so long time. But mpaka hapo imefika, nimejua ni expert for stealing. Ni mtu ni expert ya waizi. Kwa sababu kama huwezi kupanga vitu kama hizo na unajileta mpaka bunge la mwananchi uje kuwekelea matako hapo tuongee na wewe, na unajua kabisa ile kitu ambayo unataka tuweka box ili tuibiwe, basi hata wewe ni mwizi kuliko hao. Kwa hivyo the best way mnastahili kuipinga kwa hali na mali, amini usiamini, either huwa kama wewe ni either akili pungwani ama uko na mguu ambaye hawezi tembea. Lakini kama unaweza kutembea mwezi ujao, next month but one, tunastahili kuwa sisi wote barabarani kuhakikisha ukweli, licha kushinda hata haitazungumziwa, kwa sababu hiyo ni budget ambayo nataka, ni pay bill ambaye finance bill ambaye inaletwa kunyanyasa Wakenya wa kawaida. Mtu yule ambaye ananyanyaswa ni wewe, alafu unatoa Kiswahili mingi ambaye haitusaidii hata kidogo. For example, kila wakati naambia kwamba ni kabila, ile kabila ya Mount Kenya, ile ya kabila ya kutoka Lake, ile ya Western, na saa hii tuko tumechanganyika hapo. Hao watu wa Western kama ni Waluhya, Wajaluo, wa Kisii, tunakuanga nao hapo na hatusumbuanangi na hatupiganangi, kwani tunakuanga na makabila siku ile ambayo tunapiga kura. Hiyo ni kuonekana sisi ni wajinga sana. Hawa watu ninaona the best way ni kwanza hiyo finance bill tutoe, na ikiwa atailazimisha tuhakikishe kwamba Kasongo ameenda naye na ule ambaye anakamsupport hata yeye. Kwa wale ambao wanamsupport hao maskini wenzangu, wale ambao tuko hapa hivi wanamsupport serikali, tunawaambia wajaribu kung'ang'ana nao wako hapo hapo juu na tusumbuane nao, lakini hao wako hapa chini tunamalizana hapa kiume. Mungu awabariki.
Mimi nikisimama hapa, tumeona machungu na bado tunaona machungu kwa sababu tumeona ile budget projection. For example, mimi kitu nataka kuongelea ni moja, pay as you earn. Pay as you earn. Hii Finance Bill 2025-2026 imepropose ya kwamba for lowest earners, those who earn I think below 100,000 wanakatwa 25%. Highest earners wanakatwa 37%. When we do 37.7 Yes. Yes. So but the pay as you earn of the finance bill which is coming is that the new earners, the low earners will be taxed 25%, and then highest earners will be taxed 37.7%. A breakdown of this, this is how it is. For example, if you are earning 60,000, you will pay 15,000 to the government. That one will get that shares not been deducted. Value added tax iko hapo. Hujalipa NSSF, housing levy itakatwa hapo. Na ujue uko Nairobi unalipa rent, uko na school fee ya kulipa kwa watoto, uko na familia unafaa kulisha. Tell me, out of 45,000 tumetoa 15,000. Hiyo pesa inarudi na baki hata 30. Rent averagely Nairobi is roughly 15 to 20,000. How will you survive? Now, John Mbadi, we know you are an expert because we remember in the times of Uhuru Kenyatta that when Uhuru Kenyatta, the budget was read, he was the first person to realize an error in that budget. Now that you are in that seat, John Mbadi, and you are my friend because we know each other, speak truth to power. Tell William Samoei Ruto that what they are doing is not good. A normal Kenyan citizen should not go for mjengo from morning to evening to earn 700 shillings, then you take away 500 shillings, abaki na 200 shillings. Utapata wazee wengi waachwe na mabibi, watoto wakose kwenda shule, na tutakuwa na watu jamii maskini zaidi. Uwizi itaongezeka, depression ziko juu. Tukitoa hata tufanye kazi ya kupiga viatu hapa kwa street, hizo zote mmetutoa hapa. Sasa what is our way forward? Zile pesa mnatuambia zenye mmesanya, watu wameweka accounts nje ya nchi, wana invest outside, wanajenga flats Dubai. Alafu tukikuja kuongea hapa, hata ukisikia unakosolewa na watoto high school in the poetry, unawatisha. Sisi wananchi tukiongea mnatutisha. This is not public participation. Najua John Mbadi ulikuja hapa ukaongea na sisi hapa ukadhani sasa hiyo itakuwa public participation. Na last year we read these things because zilikuwa pale kwa website ya Treasury. Watu wengine wakasema tuko na mapepo. Sasa zimerudi vile vilivyokuwa. Hii finance bill is the worst than the previous one we rejected. And we are going to reject this one the same same way. We want President Ruto azuru zile nchi za nje, aende Canada, aende Germany, aende huko, aende asome vile zile nchi zingine wanasaidia wale wananchi ambao hawajaajiriwa, si kuenda hapa Kiambu na kufanya launching, na budget ya launching imeshinda hata budget ya kitu yenyewe yenye ana launch. So if you go to a country like Canada, there is a plan by government for the employed people. Kuna percentage ya pesa government inakupea ya kujikimu kimaisha. Sasa hao watu unataka kuwa tax, hiyo pesa yenye utakuwa una tax itatoka wapi kama hawana ajira? Unaomba next term ukuwe president, utaongoza nani kama hao watu wote wamefariki na sababu umeharibu afya? La mwisho, hiyo tariff imewekwa na sanctions, hiyo tariff imewekwa na Trump. Trump, weka hizo tariff zaidi, ndio hao watu wajifunze kufanya biashara hapa ndani, sababu ukifuata bibi ya MP ama MCA wanafanya biashara na zile nchi za nje, wafanye biashara hapa, wanunue bidhaa zetu, ili sisi pia tuweze kujikimu kimaisha. Kila kitu wana import. Wakitaka nguo za bei wanatoa nje, wakitaka viatu nje. Sisi vitu vyetu ambavyo tunatoa hapa ndani zitanunuliwa na nani? Trump finya zaidi, Trump finya, na tutadili na wao hapa 2027, hao watu wanaenda nyumbani.
Praise and worship team wenye wamejiunga pale kuimbia William Samoei Ruto, tunawatazama, tunawaonea 18. Mtu atuletea mambo ya tribal, mtu atuletea vile sisi kuna mambo mengine hatujui vile na tunaendelea, tunasoma na tumejua. Finance bill we have rejected. Go to the drawing board and make another one. Thank you very much.